Mizigo yenu. Sasa niende wapi? Mimi naruhusiwa kuuza hata barabarani, mimi ni mlemavu. Sasa nakuja kutolewa tena, niende wapi? Niende wapi sasa? Naomba mimi nisaidiwe eneo la kuuzia, sababu mimi ni mlemavu, siwezi kukimbia na mzigo kila siku. Wanatoa wenzangu wanatoa, lakini mi serikali ilinisamehe. Sawa. Sasa mimi kama mimi naenda wapi na mzigo? Hebu tuonesheni mahali pa kwenda. Tuonesheni mahali pa kwenda. Mtuoneshe mahali pa kwenda. Kama kuna soko la kuhamishiwa, tuhamishwe kwa utaratibu,
Mkimaliza wanaleta mgambo,
sio kusukumwa sukumwa. Kwanza wenzangu wengine, nyamaza. Wengine wenzangu wamenyang'anywa mizigo imepakiwa kwenye gari. Sasa watapata nini? Na watu wameacha watoto, wengine wana marejesho, watalipaje? Wamekopa benki, wanalipaje? Hebu tusaidieni. Kwanza nisaidiwe mimi na wenzangu waliofanana na mimi.
Naitwa Selemani Juma. Tumechoka na manyanyaso, tunashinda kufanya kazi. Soko la manyanyaso ya kijinsia, tunataka mpaka Makonda aje hapa ndo taondoka. Mimi nauza mboga na kubeba mizigo. Kero yetu kubwa, hatufanyi kazi, tuonyeshe pa kwenda. Maana sasa hatuna sehemu ya kwenda, tumefukuzwa hapa, taenda wapi? Na tuna familia na tuna marejesho, si taenda wapi? Tukaibe? Aisee, ni staili gani jamani? Aisee, si hatuwazi hapa, si hatuondoki, tunataka mpaka Makonda aje, alafu ndo tuondoke. Leo tunaamua kuziba njia hapa. Hamna njia hapa leo mpaka Makonda aje. Yani Makonda asipokuja ni kwamba hatutoki hapa. Yani hivyo tu. Tumechoka sina ya maisha manyanyaso hapo Samunge. Kila siku si tunanyanyaswa. Mpaka Makonda aje.
Jina naitwa Rehema Elibariki Huseni. Tumeingia asubuhi tunauza. Sisi wengine tuliingia Kilombero kwanza. Nikaja na mzigo wangu wa nyanya. Nilipokuja na mzigo wangu wa nyanya nimeuzia sio wateja wawili. Kidogo migambo imekuja. Ondokeni. Nikamuuliza tuende wapi? Mtajua mnakoenda, nendeni huko ndani. Huko ndani watu wana nafasi zao. Na kitu kingine tumeshatoa saa hiyo ushuru. Ina maana huyu mkuu wa soko hana utaratibu na watu wake au hajui sheria? Angesema hivi, labda tunawapeleka sehemu fulani, tuwe muende mkafanye kazi ili tukarabati ili eneo, tutajua tunaweka. Anafungulia migambo from nowhere, wanakuja wanamwaga manyanya, wanang'oa meza. Kitu kingine, unapelekwa ofisini, unapigwa faini 50,000. Ukifanya kosa kidogo, faini ni 50. Mimi na hauruhusiwi yani hairuhusiwi, yani hautakiwi uwe na haki. Ukiongea kitu kidogo ni ofisini unapigwa faini 50,000. Mimi na uchungu sana. Kama mimi hapa watoto wangu wananisubiria mimi, kila kitu wananiangalia mimi. Nina mamizigo nilionunua nyanya za 50,000 50,000 nimezilaza kule. Ina maana huyu Makonda naye hatuoni? Si aje atusaidie sisi wamama? Kama Makonda hayupo, huyu Samia na yeye yuko wapi? Ndio maana tumeamua kuziba hapa barabarani kieleweke. Kama watasema tukae hapa, tuende kwa makubaliano, tukae hapa, hamna kufukuzwa. Na huyo wakija waekeane sheria zao vizuri. Hatutaki unyanyasaji.
Naitwa Mama Jeni. Kero tunayopata mama hapa sokoni, kwanza ya kwanza, usafi imekuwa ni chachu, imekuwa ni tatizo. Chemba imefumuka kuanzia wiki iliyopita, maji yanaserereka kabisa, mavi yanapita, na ni hapa hapo sisi tumeridhika kwamba tutauza, maana tutaenda wapi? Lakini baada ya hayo hawajaona kwamba tunateseka katika yale mavi. Jana wakaleta ishu kwamba tuondoke, tuondoke, wakatolewa ile sehemu kulikuwa kuna vuja tu, wakaondolewa, wakaja kwenye sehemu ya bajaji, tukawa tumekuja kurundikana. Wamama, unauza mzigo kwa bei ya hasara kwa sababu utafanya nini? Lakini haijatosha. Leo asubuhi Tumeamka ile asubuhi, kila mtu ameondoka nyumbani kwake, hakuna taarifa kwamba hatutauza tena kwenye bajaji. Tumekuja tumeuza. Imefika saa 2, tumeshakatiwa ushuru, tumelipa hela ya mlinzi 200, tumelipa 100 ya usafi. Lakini baada ya kufika saa 2, mgambo wakamiminwa. Hatujajua wametumwa na nani. Itakuwa ni uongozi wa soko. Wakatutoa, wengine tumevurugiwa vitu vyetu, tumemwagiwa. Tunawauliza tuchukue hivi vitu tunavyouza hapa, tupeleke wapi? Wanasema nendeni mkauze kwenu. Kama mimi ananiambia nenda kauze, nimeweka hapo matango, nimeweka ngogwe, nimeweka bamia. Anaambia ondoka mama, usitutishie, sisi ni serikali. Sasa sisi tukatafuta kwamba tuende wapi? Nchi ni ya kwetu, soko ni ya kwetu na tunalipia ushuru. Bora tufunge barabara, viongozi wakuu waje, tupate utatuzi kwamba baada ya kutolewa hapa tunatoka tunaenda wapi? Kwa sababu hata wenye bajaji hapo wanasema ndio mjue kwamba hapa ni sehemu ya bajaji, sio sehemu yenu ya kuja kuuza. Sasa sisi hatuna sehemu ya kwenda kuuza, watuelekeze tunaenda kuuza wapi?
Kwa majina naitwa Mama Brighton. Kwa hali ya leo iliyotutokea, tumemaliza kukata ushuru, ndio migambo akaja akatumwagia vitu vyetu vyote. Kuanzia juzi sio mama ni wa kuteseka tu. Tunalea watoto, familia ni sisi, kila kitu wanaume wametutelekeza.
Kuanzia juzi mgambo wanatunyanyasa na hatuoni mgambo wengine. Tunaona mgambo wawili tu wanaingia hapa saa 11 wanatufukuza, wanatumwagia mboga, lakini hatuoni mgambo mwingine. Hatujafanya kazi, na sisi ni wamama ambao tunasomesha watoto, tuna mikopo, tunakuja hapa tunauza mboga, tukishauza mboga tunapeleka marejesho. Mimi jana nimekamatwa, nimekosa marejesho, mboga yangu iko pale imeoza, nimenunua 50,000 sijauza, kisa niyo mgambo wawili. Tunaomba tueleze, wao ndio mgambo tu Arusha hii, na uongozi wa soko haujui ni tatizo la chemba kufumuka toka wiki ile, iwe ni leo. Tumeamua kuandamana na kukaa hapa tuelewe tunapelekwa wapi, tujue viongozi wa kutusaidia ni kina nani, maana hapa sokoni hatutendewi haki, tunanyanyaswa wamama, tunateseka mama mboga, tunachapwa na makengeza na huyo Mkuria. Tunataka haki zetu, watu waambiwe kwamba tunaenda wapi, tunaenda kuuzia wapi, maana tunateseka. Tuende wapi kufanya biashara, na sisi ni raia wa Tanzania. Tunamwomba kwamba atusaidie, atupe sehemu ya kufanyia biashara, tulee watoto, tusomeshe watoto. Ndicho kitu tunawaomba.
Lilivyotokea tukio, mwenyekiti alikuja akatuambia kaeni hapa, baadaye tukaja tukafukuzwa.
Tulieni sasa,
Yuko na sisi bega kwa bega, tuko kila siku tuko na yeye, lakini hapa sokoni tuna mkuu wa soko hajawahi kuja kutuona sisi. Yuko wapi? Nataka mkuu wa soko aje hapa, yuko wapi? Mbona huyu mwenyekiti wetu anakuja? Kwa nini mkuu wa soko haji? Yeye ni nani? Mbona anakaa ofisini? Mkubwa wa serikalini yule pale amekuja, lakini yeye mkuu wa soko yuko ofisini. Kwa nini yeye haji hapa? Kwa nini yeye haji? Kwa nini haji? Yuko wapi? Ni kwa nini haji kujumuika na ushuru anaokota? Tunalipa ushuru shilingi 500 kila siku, hela ya ulinzi shilingi 200. Kwa nini? Kwa nini hatupewi haki zetu? Atoke ofisini aje hapa aongee na sisi. Sisi ni wanawake wenzio. Kwa nini anatuacha? Tunamtaka aje hapa. Tunamtaka aje hapa. Joyce, tunamtaka aje hapa, mkuu wa soko.
mimi ninacho, hebu tusikilizane basi jamani, busara naomba itumike. Mmenisikia? Hebu siku zote watu wazima huwa tunatumia busara, na mimi niko na nyinyi miaka nenda rudi hapa. Sasa cha msingi tumeshaongea kule na wakubwa kwamba rudini mkae kwenye maeneo yenu, hakuna mtu atakayewasumbua. Kama kutakuwa na majadiliano tutakaa tuongee. Naitwa Njola Miraji.
Kilichotokea nini leo hapo?
Si kama unavyoona
Tueleze tu kwa ufupi, wanalalamikia nini?
wewe, umeyaona, usiniulize maswali, umewaona watu. Ehe, si wako barabarani?
Wanafanya nini mwenyekiti? Kwa nini wako barabarani?
Wako barabarani kwa sababu ya Unajua sisi ni binadamu. Kuna chemba imeziba, uchafu ukawa unapita, lakini wafanyabiashara hawa, pamoja na hayo, wafanyabiashara hawa ni wa muda kidogo, wako maeneo haya. Sasa serikali yetu bado inahangaika kuona kwamba yale masoko ambayo tayari yako wazi ijaribu kuwapeleka, lakini wakati huo wanafanya biashara zao. Sasa imetokea leo, nafikiri kuna amri imetoka kwamba watoke. Kwa hiyo hii ndio imeleta hii sintofahamu. Yaani mimi wafanyabiashara, jamani nisikilizeni huko, mimi nahojiwa na mwandishi wa habari hapa, nisikilizeni. Kama sisi ni watu wazima na tuna busara zetu, na kama mnaniheshimu kama mwenyekiti wenu, turudini kwenye maeneo yetu. Muone kama kuna mtu atakuja kuwasumbua. Nasema rudini kwenye maeneo yenu. Sasa hivi na mimi naweka utaratibu. Mgambo yoyote atakayekuja labda amepangiwa hapa, akiripoti kwa mkuu wa soko, lazima na mimi mwenyekiti wa wafanyabiashara nijue, na nijue anakuja kufanya shughuli gani. Sawa eh? Nikishajua kwamba anafanya shughuli gani, na mimi nitaridhika.
Kwani kero yako kubwa ilikuwa nini mwenyekiti?